Haikutimia sharti wala nguzo zake, pengine kaswali udhu hana. Unajua kitu ukiambiwa ni sharti ya kusihi kwa kitu, ikikosekana ile sharti kile kitu hakisihi. Sasa anaswali hazitimii sharti za sala, nguzo za sala hazitimii, faradhi za sala zinamtoka nyingine, alafu mwenyewe anaona ndo kesha swali, anaenda na mambo yake mengine. Kitu unakifanya vizuri ikiwa unakijua thamani yake. Kitu kama hukijui thamani yake, husumbuki kukifanya vizuri. Utasikia tu kad qamati sala, na ngoja niwahi bwana, niondoshe wajibu. Anakuja kuondosha wajibu tu. Baada ya salamu ya imamu, yeye kishatoa mbili, kishatoka nje ya msikiti. Hajui kama kaharibu na wahala, akiharibu hajui atengeneze vipi, anatoka tu. Alafu tumwambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Hii ibada ya sala msiichukulie kwamba ni zoezi tu la kuja hapa kuinama kuinuka. Sala ni kitu maalum ambacho fomula yake ni muhimu kwa maisha ya binadamu. Anayeswali vizuri, ile sala yake ina uwezo wa kumkataza na tabia chafu na mambo maovu. Na swala ni dhikri katika adhkari nyingi za kumkumbukia Allah. Kubwa yao ni hii swala. Sasa mtu anaswali lakini yeye mtenda machafu, ile swala yake haimzuii na yale machafu kama ilivyoambiwa. Anaswali, swala yake haimzuii kufanya maovu mbalimbali. Kwa hiyo anahesabika kama haconcentrate kwenye swala yake. Angekuwa yuko makini kwenye sala, angekuwa firm kwenye mambo yake mengine. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo kwa sababu kazembea, kaharibu huku na mambo yake mengine yanaharibika. Na ndio maana tukaambiwa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, kitu cha mwanzo atakachoanza kuhesabiwa mja siku ya Kiyama katika amali zote alizofanya duniani, inaanza kukaguliwa sala yake. Fa in wujidat salahat, ikikutikana sala ni nzuri imetengenea, qubilat wasairu amalihi, zitakubaliwa na amali zake nyingine. Sala ndo ibada kiongozi. Wa in wujidat fasadat, sala ikikutikana mbovu mbovu imeharibika, ruddat wasairu amalihi, na amali zake nyingine zote zitakataliwa. Kwa hiyo umakini unahitajika hapa kwenye sala. Hiya silatun baina al-abdi wa rabbi, ni kiungo muhimu cha mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. Akiharibu hapa, kwengine kote hatofanya vizuri, kutaharibika tu. Umenifahamu au bado haijakaa vizuri? Inshallah.